Hebu nieleze Yesu alikufanyia nini? Ndio watu walikuwa wananiambia habari zao. Hebu tushike maiki kwanza ueleze kwa ufupi, alafu wao watarudia kwa usahihi zaidi. Tatizo lao lilikuwa nini?
Ni kwamba hawa watumishi wa Bwana tatizo lao lilikuwa ni kwamba ni kama wametembelewa na wachawi. Walipokuwa wakipika chakula wanakipika kikiwa vizuri tu, lakini kuja kupakua wanakuta mchanga. Au wakati mwingine mama anapika anaona jiwe linadondoka kwenye chakula. Au labda wakati mwingine ndo wamekaribia yale mazingira ya nyumbani, wanakuta mtu anarusha jiwe linapiga. Siku nyingine wanasema hivi, wakawa wamempakulia mtoto chakula, yupo anakula mezani, mama kutoka nje akakuta sahani yuko ukutani na chakula kimepakwa ukutani. Hayo ndiyo anayojua.
Ndio hapa kumbe. Hebu zungumza sasa mwenyewe Audax.
Nashukuru Baba Askofu. Kwa jina naitwa Audax, napatikana Kayanga. Ilianza ni swala la mawe, lilianza linapiga taratibu, mawe yanarushwa. Mimi ni fundi, pindi nilipokuwa napatapata kazi natoka, naiacha familia yangu. Kosa tu nilikuwa nikipata kazi kutoka, familia yangu haiwezi kupata amani, mawe yanakuwa mengi, yani yanazidi pale mwanzo. Hii hali ikaendelea hivyo hivyo, ilivyokuwa inatokea, labda kuna kitu chochote labda kimefanyika nyumbani cha maendeleo, hii hali inatoka kuwa kubwa zaidi. Tukaendelea hivyo hivyo, tukaendelea hivyo hivyo, mwisho mwanamke akawa akipika chakula, labda ni chakula kakiandaa, anakuja kupakua, au wakati mwingine yuko anapika, anafunua, anakuta mchanga ndani. Sasa nikawa namwambia ambacho unatakiwa ukifanye, unatakiwa chakula kikiiva ukakuta kina mchanga. Akaniambia sasa mume wangu tunafanyaje? Nikasema hamna, tusimpe nguvu shetani, pakua chakula hivyo hivyo. Ina maana na watoto walikuwa wanakula hicho chakula kimejaa mchanga. Mwanzoni kilimwagwa chakula, mara ya pili nikasema hamna, usimwage chakula, kama kina mchanga pakua hivyo hivyo, tunapiga maombi tunakula na hivyo na mchanga wake. Hali hii ikaendelea hivi hivi, tukakutana na vitu vingi vya ajabu, mawe mawe, kila wakati mawe. Cha kushangaza wale watu wa karibu ambao walionekana wako karibu na sisi wakatutenga. Na ninamshukuru sana mke wangu, Mungu azidi kumpa afya njema na azidi kuwa na moyo wa uvumilivu kama aliyokuwa nao. Kama angekuwa ni wanawake wa siku hizi, nisingekuwa na mke kwa sababu ya hali jinsi ilivyo. Umeona, singekuwa na mke. Cha kushangaza wale watu ambao walionekana wako karibu na mimi, kila mmoja alikaa pembeni, nilibaki nimesimama mimi na familia yangu. Kwa kweli baada ya hapo nilimuita, kuna ndugu yangu hapa anaitwa Dawson, fundi welding. Nikawa nimemuelezea hii swala. Kuna kombeini yake nyingine anaitwa Amoni na Pius, walikuja nyumbani wakanielezea. Lakini asubuhi yake ilikuwa siku ya nafikiri Alhamisi, tukawa tumefanya fanya maombi, wakanishauri wakafanyaje. Lakini mwanzoni nilikuwa sina imani na swala la waganga. Kwenye ukua kwangu kote sikuwahi kuwa na imani ya waganga. Nakumbuka kuna mbibi fulani alinipa dawa, akaniambia hii dawa ukiichoma itasaidia kuondoa hii hali. Cha kushangaza ulikuwa ukifanya hivyo ile hali inaongezeka. Umeona? Tukasogea hivyo hivyo. Kuna kipindi fulani tena kuna mama tena na yeye alitaka kunipa dawa. Ile dawa alivyoileta nikamwambia mke wangu, sasa hivi sina imani na masuala ya madawa, wala kwenye kuwa kwangu mimi masuala ya waganga hayupo kichwani. Basi tukafikia hatua tukipika chakula mpaka sufuria mlikalie, yani tukiwa familia kama hivi, mnakaa kwenye chungu mnapiga maombi, hapo ndo mnakula chakula kinakuwa salama. Lakini tofauti na hapo, chakula lazima mtakuta majanga. Mara utapika wali utakuta umepakuliwa, aliyepakua hajulikani, na pale kuna geti. Tunaishi kama tulivyo hivyo. Kuna na mdada mjakazi wetu na yeye tuko karibu naye. Tukaenda hivyo hivyo. Kuna kipindi huyu mke wangu alikuwa akiamka asubuhi, ni utaratibu ambao tulikuwa tumeuweka. Unakuta labda yeye anapalilia, mimi naanza labda na mifugo, Nikishamaliza hapo sasa kila mmoja ndo anaingia kwenye kazi zake za kawaida. Akianza kupalilia mawe yalikuwa yanamkuta kule mchana kweupe. Yaani lengo kila anachokifanya akiache.
Mbona
Labda ni mimi niko huko kwenye mifugo, mawe. Ukifanya hivi mawe. Tukatoka hapo kila mmoja akawa anapigwa mawe. Mwanamke, mtoto, mara mtoto utasikia baba jiwe, ukifanya hivi baba jiwe. Umeona? Kwa hiyo ndo changamoto ambayo tumekuwa tukizipata. Tumekaa muda mrefu, takriban miezi kama 6. Kila watu ambao walionekana wako karibu na sisi wote walikimbia, tukabaki sisi kama sisi. Mwisho wa mwisho tumesogea sogea, naye alikuwa anatokea yani pindi ukifanya kitu labda umepata yani maendeleo.
ukifanya maendeleo.
Pale mimi ni mfugaji, kuna kipindi mbuzi alizaa majike wawili. Sasa mke wangu akawa anapalilia hapo hapo na nguruwe wakawa wanazaa huko. Sasa mwanamke akasema kwa kweli Mungu ana nguvu, mbuzi huko anazaa, nguruwe anazaa. Na mwanzoni nilikuwa na mzunguko sana kwenye mifugo yangu, kwenye kazi zangu nilikuwa nikifanya hivi, fulani kaniita fulani, lakini hiyo hali yote iliisha, pamoja na kwamba hali kuwa ngumu. Kazi zikawa hazipo, ufanyi chochote. Ukipata pesa umepanga nifanye kitu fulani, pesa inaisha kwenye mazingira ambayo hayaeleweki. Ikitokea mtu kakupa pesa labda ni advance kwamba nifanyie kitu fulani, inapotea kwenye mazingira ambayo hayaeleweki. Bado unachukua pesa kuja kulipa madeni, lakini na penyewe kwa shida. Bado unatafuta chakula kwa shida, kazi huna, pesa huna, chakula ndio hivyo na chenyewe kinakuwa ni majanga. Kwa hiyo tumehangaika kwa muda mrefu. Mwisho kuna mdada wangu wa kazi ambaye tulikuwa ni mtoto wa karibu. Ilitokea siku moja
Yuko hapa?
akaamka, amna baba, baada ya matatizo familia yake ilisema tumwache tu aende nyumbani.
Hayupo. Haya, endelea.
Huyo mtoto ilikuwa siku ya jioni. Sasa mke wangu alikuwa kazini, mimi nikawahi kwenda nyumbani. Kwa hiyo hata nilipokuwa kazini, kutokana na hii hali nilikuwa mwoga wa kukaa kwenye mazingira ya kazi kwa sababu ya matatizo yaliyopo nyumbani. Kwa hiyo ulikuwa unakuta roho yangu muda wote inawaza nyumbani. Nilipofika, hawa huyo alikuwa amepanda nao hao watoto kazini. Nilipofika nyumbani nikamkuta yule mdada alivyomaliza kupika chakula akawaletea chakula, mimi nilienda kula nyumbani. Basi sasa nilipofika nikakuta yule dada katoka, kumbe alichukua kotama kwenda kukata majani. Anadai alivyoenda na wenzake, wenzake wenyewe walikuwa wameenda kuchanja. Kwa hiyo wakati wanaenda kuchanja yule dada naye akawasindikiza, kumbe yeye lengo lake ilikuwa ni kukata majani. Ilikuwa kama mida ya saa 11 hivi, kwa sababu mimi nilifika saa 11:30 nyumbani. Nikakuta mdada hayupo. Mimi nina fungo zangu nikafungua, nikakaa kwenye mazingira. Baada ya muda kuona umeenda, nikatafuta kotama. Kotama ikakosa, nikasema basi huyu mdada atakuwa ameenda kufanyaje? Kukata majani. Tumekaa kaa, subiri, subiri mtoto, subiri mtoto, nimekaa naangalia, mwisho imekuja saa 1 kasoro. Ghafla nikasikia watoto wanamuita, wanamtamka kwa jina, ufanye haraka tuende, sisi tunakuacha. Kumbe walivyotoka yule mtoto yeye akabaki anakata majani. Nikasubiri, niliposikia sauti nikasema mtoto atakuja tu, yuko kwenye mazingira. Muda umesogea, inafika saa 1:30, saa 2. Nikashtuka, saa 2 mtoto watu hajafika. Ikaja saa 3 kasoro. Nikasema hamna. Nikaanza kupita pita kwenye majirani kauliza, lakini kuna nyumba moja nilikuwa kila nikipita roho yangu inaniambia nirudi niulize. Huyu mtoto hajafika hapa. Kila nikipita narudi nauliza. Mwisho wa mwisho mtoto nikamtafuta akakosa. Lakini nikawa na watoto wenzake. Walivyonielezea kwamba kule wakati wanachanja kuna sura mbili za watu ziliwatokea, lakini wale watu walikuwa wamefunikwa mpaka chini, wamevaa nguo nyeusi, halafu usoni walikuwa wanaonekana hizi nanili zao, lakini huku pote wamefunikwa mpaka chini. Kwamba waliambiwa kwamba waondoka haraka, iwapo hawataondoka haraka watakata vichwa vyao. Hizo ni sentensi ambazo nilizipata. Sasa huyu mdada akawa amepotea kwenye mazingira ya namna hiyo. Asubuhi yake nikaenda kwa barozi. Kwa barozi maneno aliyoniambia, na mimi kwa kweli tokea nimepata majanga, wale watu wangu wa karibu wamekuwa wakinipa maneno ya kuniumiza, kunikatisha tamaa. Hata kwenye mifugo mtu anakuambia hawa nguruwe unawalisha nini? Lakini kwenye kuwanunua niliwanunua mimi, najua na waendoje. Kwa hiyo kwa kweli nimekosa ule utu wa karibu, ikabidi nibaki mimi kama mimi. Mwisho asubuhi Nilivyoenda kwa balozi, balozi akaniambia uende kituoni. Kaenda kituoni, wakasema kutoa taarifa kituoni mpaka masaa 24. Asubuhi kumekucha. Siku hiyo sikulala wala sikula. Mtoto wa watu yuko nje, ulimleta akiwa salama, afu mwisho wa siku utakula chakula kiteremke. Asubuhi nilivyoamka nikawa na watu baadhi, tukaingia lile pori la Kasara lote, tukatafuta mpaka kwenye mapori ya maji huko asubuhi, tukatafuta hamna. Dada Sainet alikuwa ameshafika. Hawa ni watu ambao wamekuwa karibu yangu kwenye matatizo haya, baada ya kuwaelezea, baada ya kuunganishwa na huyu ndugu Dawson. Wamekuwa karibu sana, wamekuwa wakija nyumbani, wamekuwa wakipiga simu, wakikea, kwa kweli wamekuwa ni watu wa karibu. Basi asubuhi tukatafuta mtoto akakosa. Cha kushangaza, asubuhi wakati tunakuja tulikuta baadhi ya wanawake wameshafika. Dada Sainet alichomwambia mke wangu, akamwambia hauna muda tena wa kukaa mazingira ya cha msingi, beba watoto twende kwenye maombi. Ndio swala la msingi. Lakini kabla ya hapo huyu mke wangu alikuwa amesafiri. Mimi nilivyoamkaga asubuhi, makanisa yapo mengi. Yapo mengi hapa Kayanga. Tofauti na huyu ndugu Dawson kuniambia, roho yangu iliamka asubuhi, nikabeba Biblia, na hiyo Biblia nakumbuka nilienda kuichukua dukani, sikulipa hata hela. Lakini kuna mtu aliniambia, ndugu yangu, na kila mtu ambaye nilikuwa namwambia unakuta ameokoka. Ananiambia, ndugu yangu, njia pekee ni hii, kuwashinda hawa wote, fanya hivi. Lakini sehemu zote mimi niliamka asubuhi, sikuongozwa na mtu, kwa roho yangu nikaja hapa. Tumepokea maombi, baba askofu ndo alikuwa ameunganisha kwenye TV. Yani roho yangu ilikuja tayari imeamini. Asubuhi yani nilivyotoka hapa nikaenda kulala. Mke wangu alivyokuwa ameondoka, nilikuwa nimebaki mimi, mdada wa kazi pamoja na haka katoto haka kadogo. Lakini nilikuwa nikisinzia usiku naota ndoto za ajabu. Ndoto za ajabu, naota ndoto za ajabu. Lakini baada ya kuja hapa, kwa kweli siku hiyo nilipiga usingizi, sio sijawahi kusinzia vipi. Na hapo baba askofu alitoa tu maombi tu ya kawaida, sio kwamba alinigusa kwenye kichwa au kufanyaje, ni ile tu kuamini yale maneno, neno lililokuwa wametulisha. Nilivyoenda kwa kweli nilisinzia salama. Kwa hiyo kuja hata hapa nina moyo wa kuja, nina moyo wa kumtumikia Bwana, na kama kuna kitu chochote cha kufanya, hata kama sio cha pesa, watu na namba zangu, kuna vitu vingi vya kufanya. Mimi ni kijana bado nina nguvu, nina uwezo tu ya kumtumikia Bwana. Unaona? Sasa dada Sainet akamleta mke wangu, wakachukua na yule na nguo ya mtoto, wakaja hapa wakapiga maombi. Akasema sasa wewe endelea na process za kumtafuta mtoto. Nikahangaika, lakini kati ya hao mama waliokuwa wamekuja, kuna mama mmoja ile barabara ya pale nyumbani huwa apitagi. Siku hiyo alihangaika sana. Anapita anaulizia, mtoto mmeshamuona? Anamwambia hapana, hatujamuona. Mara ya pili, mtoto mmemuona? Anasema hapana, hatujamuona. Sasa yale masaa 24 ikawa imefika, tunatakiwa kwenda kutoa taarifa kituoni. Nikapanda na kijana mmoja akaniambia mimi napanda Kayanga vijijini, wewe uende utoe taarifa. Ghafla nakaribia kituoni, yule mkaka akanipigia akasema nimemuona yule mdada anatoka kule spidi anakimbia. Nikawa nimemkimbiza, lakini kama ni mtu ambaye amekurupushwa. Kumbe mtoto yule alitekwa akawekwa sehemu, na baada ya kutekwa akaambiwa, huyu akasema nataka kwenda nyumbani, yule mtoto akasema nataka kwenda nyumbani. Yule aliyekuwa amemteka eti alimwambia kwamba nitakaa na wewe mwezi mzima. Sasa baada ya kumuona mtoto wakanipigia simu, nikaja mtoto nikamkuta, nikamuuliza umeshakula? Akaniambia hamna. Nikaingia sehemu nikamnunulia chakula akala.
Ngoja kidogo. Ametekwa kwa bunduki, kwa kuingizwa ndani kwa nguvu, kichawi.
Yani inavyoonekana alipelekwa kichawi, kwa sababu yeye anadai wakati amekata majani, alivyobeba nanili yake ya nyasi na kotama, alijikuta yuko ndani kwa mtu. Kwa hiyo ajui alifikaje, saa ngapi na muda gani. Kwa hiyo inaonekana hata muda ule wanasema kuondoka, kama mtoondoka tutawakata vichwa vyenu. Kuna mazingira tayari walishayatengeneza muda ule.
Okay.
Basi baada ya muda
Mtoto aliporudi mlimuuliza?
Nilimuuliza akakiri kabisa, akasema kuna mama fulani alinipeleka, nikuja kushangaa nikakuta niko kwake.
Akamwambia,
Sasa akili kaniambia chukua huyu mtoto umpeleke kituoni. Nilipofika kituoni wakawa ni watu wa kunizungusha. Asubuhi yake akaniambia nije asubuhi yake. Asubuhi yake nikaenda kwa mwenyekiti.
hebu tueleze kidogo, malizia hapa. Ilikuwaje anafanikiwa kumpata mtoto ile? Mtoto alitekwa tekwaje?
Yeye anavyodai ni kwamba mi baada ya kufika pale sasa, huyu mama akawa amenieleza jinsi ilivyokuwa. Baada ya hapo sasa mimi kama alivyosema kwamba nilimueleza kweli, baadaye nikamtoa katikati ya wale watu wengi.
Mtoto ndio.
Nikawa nimemwambia kwamba sasa cha kufanya hapa utoke katikati ya watu. Huwezi kujua, bila shaka kwenye miongoni mwa hiki kikosi hawezi kukosa mchawi. Kweli akawa amenisikiliza akajiandaa, ndo tukaja hapa kanisani. Sasa baada ya kukanyaga hapa kanisani ile saa 10, nafikiri askofu ndo alikuwa anafanya maombi pale. Saa 10 kasoro kasoro, anashangaa huyu anatumiwa message kwamba tayari mtoto amepatikana. Na jinsi alivyopatikana alipatikanaje, akawa amemwambia kwamba yule mtoto akamwambia huyu baba yake, akamwambia kwamba mimi wakati naenda sasa kukata nyasi nashangaa nakuja kubeba zile nyasi, nilijikuta nimeshafikishwa kwenye ile nyumba ya yule mama. Sasa anadai kwamba ile asubuhi yule mama anatoka nje akaacha amemfungiana na watoto wake. Anarudi akawabeba watoto wake akaondoka akamwacha mwenye umri ndani. Aliporudi akamwambia tutakaa wote mwezi mzima mahali hapa. Mtoto akasema hapana. Lakini kimsingi ni kwamba anadai kwamba akili ilikuwa ni kama imechukuliwa. Baada ya kukaa pale sasa yule mama akawa ametoka tena. Kule kurudi sasa ile awamu nyingine ya tatu yuko mwenyewe peke yake. Aliporudi tu akaingia chumbani yule mama. Akashangaa ule muda ule ule, yale masaa yale yale, akashangaa ghafla anaingiliwa na kitu kinamwambia kwamba toka ukimbie. Yule mtoto akawa amekimbia. Sasa baada ya kukimbia ndio hivyo kama alivyosema kwamba akakutana mtu, wakawa wamesha, kwa sababu alikuwa anamjua alikuwa ni jirani yao, wakamkamata. Ndio story jinsi ilivyoendelea ya huyo mtoto.
Aha. Haya, asanteni sana. Sikiliza maneno hayo. Baada ya maombi, mtoto alikuwa ametekwa kichawi, akarudi kwao kwa muujiza. Hatimaye hawa wameshasaka, wameshindwa, lakini mtoto akapatikana kwa maombi. Kumbuka aliyemfanyia mateso na jirani yao. Wanaoturoga huwa ni majirani zetu, ni ndugu zetu. Kwa hiyo huyu alikuwa anashughulikiwa na jirani yake, anayemtupia mawe, anayemtesa kwenye mambo ya kiafya, anayemtesa kwenye mambo ya kikazi, anayemnyima usingizi ni nani? Jirani yake wa karibu. Alafu mtoto ameshamchukua kichawi, anakuja kuuliza, kusikia story inasemaje mitaani. Wanauliza, mtoto umemuona? Sijamuona. Mtoto umemuona? Sijamuona. Ili aendelee kupata taarifa za kutosha. Lakini mtoto yuko naye ndani. Baada ya maombi, mama alishangaa yule mtoto anamwacha, maana ukishachanjwa, maana story inasema alivyomshika walimchanja chale mbili kwenye vidole, akatisha nyasi, akakuta ameshachukuliwa kichawi, yuko nyumbani kwa mtu. Alikuwa anawekwa mwezi ukiisha, mambo yakiisha, watu wakizika wamle, lakini ilishindikana kwa maombi katika jina la Yesu. Yale mawe bado yanaruka, mawe bado yanaruka, yalipotea yote.
Hamna haruki tena. Potea.
Baada ukiokoka ukakaa kwa Yesu, Yesu anakupigania. Yale yalikuwa magumu kwako yanakuwa mepesi katika jina la Yesu. Wakati huu ni wakati wa mwisho, tukimbilie kwa Yesu, huenda tukapata nafasi ya kusalimika na nguvu za giza. Wachawi ni wengi kazini kwetu, nyumbani kwetu, marafiki zetu wamegeuka wamekuwa wachawi, ndugu zetu tunaozaliwa nao wamegeuka wamekuwa wachawi. Kila mmoja anataka hela, hawataona shida kukutoa kafara, kutoa mtoto wako kafara, kutoa wake zao kafara. Ni vizuri tukasimama imara tukiwa ndani ya Yesu katika jina la Yesu. Unayenitazama hujaokoka, ni vizuri ukampa Yesu maisha yako akuokoe, ili upate nafasi ya kwenda katika ufalme katika jina la Yesu. Makofi na vigelegele. Tuombe. Bwana Yesu abariki watu hawa, wainue mikosi iliyotumwa kwao, laana na mawe yahesabiwe kuwa baraka kwa watu hawa, wakafanikiwe, iwe ni kazi mfululizo, Iwe ni mafanikio mfululizo, mifugo yao izae maradufu, zao zizaliwe maradufu. Kila unachokifanya Bwana ukibariki. Anayewalani kila unayokusudia, mitego unayoitega wanase wao, mashimo unayochimba watumbukie wao. Lakini kwa mtumishi huyu na mke wake na familia, amani ipitayo akili zote iwafunike katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Tuketi.